Huu ni mgunga ambao ni muale, Acacia nilotica kitaalam. Huu mti kwa Usukumani, huu mti unakuwa haraka sana na unavumilia kiangazi, na Wasukuma wameupenda, wanaupanda mno. Kwa mfano, kaya ikipanda miche 50 kuizunguka, huyo mama hana shida ya kuni, atakuwa anavuna matawi badala ya kwenda kukata miti mizima. Tatizo la kuni Usukumani limepungua sababu ya huu mti. Mtu anakata matawi, anaendelea maisha, hatumii kuni nyingi, ni kidogo kwa muda mfupi. Huu mti ubao wake ni mzuri, hasa ni hardwood ambayo unakuta inatumika kwenye frame za milango na madirisha. Ni dawa ya vikohozi na vidonda vya kooni. Natibu gonoria na impotence, nguvu za kiume. Chukua mizizi, unachemsha, unakunywa. Ila kama ni mlevi sana wa pombe, punguza pombe.
Kwa nini?
Pombe inamaliza nguvu za kiume. Wanaupanda sana kuliko migunga mingine. Hii inakwenda mno. Hivi vitanda vyote vilikuwa vimejaa.
Kwa hiyo watu wazidishe kutumia mimea ya asili.
Mimea ya asili ni mizuri mno. Kwa mfano hata hii mijooro, sisi wanaume mara nyingi tunashambuliwa sana ngiri. Mtu akishikwa ngiri anachukua majani machanga anatafuna, angalau anapata unafuu, anakwenda hospitali.
Na kwa nini WDL imejikita zaidi kwenye miti ya asili na si ile miti ya kigeni?
Inavumilia kwenye eneo hili. Ukileta miti mingi ya kigeni inahitaji matunzo ya hali ya juu. Kwa mfano kama miashok, utakuta kiangazi ili mti linaweza likawa kubwa, lakini likikosa maji linakufa.